Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Habari yako?
Safi bwana, niambie.
Safi, tuko salama.
Fresh.
Karibu Tanzania.
Da, hapa nyumbani, sema karibu nyumbani.
Karibu nyumbani.
Yeah, asante bwana.
Of course ni siku chache tu toka utue Tanzania, umefanya vingi huko, ulikuwa ni US, si ndio? Labda briefly kupitia Rick Media, kitu gani ambacho haswa ulikifanya kule US?
Ya kikubwa kule kama hivyo, tulienda kuwakilisha nchi yetu kwenye tuzo za the African Film Festival ambao kwa bahati nzuri filamu yetu ambayo tulifanya kule, tulifanya hapa Tanzania, ikaenda kutupeleka kule, ikaweza kushinda tuzo ya Best Director na vile vile Viewers Choice Award. Kwa hiyo tulienda kuwakilisha na vile vile tumeenda kwa ajili ya project yetu. Kuna filamu ambayo tulianza kuifanya hapa Tanzania inaitwa Tena. Kwa hiyo tumekwenda Marekani kwa ajili ya kuifanya, kuimalizia hiyo filamu ya Tena. Yeah.
Katika hiyo Tena, filamu ya Tena itajumuisha cast kutoka USA pia?
Yeah. Tayari tumeshaanza kushoot by the way, na tunao cast ambao tumejumuisha kule. Ni raia wa Marekani na kuna Watanzania ambao wapo Marekani. Kwa hiyo tumechanganya kidogo colors wa Afrika pamoja na wazungu, vitu vya namna hiyo, kwa kufanya project hiyo na taswira tofauti, na hiwe ni project ambayo inatazamwa na watu wote wa Afrika na wazungu. Yeah.
Tuliona kuna binti moja hivi ya kizungu, sio anaitwa nani, jina lake nimelisahau kidogo, alikuwa anaigiza sana kina Mr Beneficial. Anaitwa nani vile?
Anaitwa Kat.
Ugumu ulikuwa wapi kufanya kuwaweka pamoja kina Mr Beneficial na Kati?
Yeah, Kat, she's one of a professional actress in America na amekuwa akifanya kazi zake vizuri kwa utaratibu. Amekuwa amejiunga na casting agency ambayo sisi tulivyofika Marekani tuliwatafuta. Kwa hiyo tulivyozungumza na hiyo casting agency kwamba tunahitaji wasanii kuwashirikisha kwenye project zetu, moja kati ya wasanii ambao amekuwa ni pendekezo zuri ni Kat. Kwa hiyo tulimchagua tukamwona anafaa, tukaanza kufanya naye kazi, na kwa bahati nzuri akacope na sisi akatupenda. Alivyotupenda akasema bwana, hii ni timu ambayo mimi naiona kama nyumbani, japo mimi ni huku, yeye ni raia wa Marekani, ni mzungu kama mnavyomuona, lakini akasema napenda hii timu yenu, napenda kufanya na nyie kazi. So kunazo project zake na za kwetu pia tunashirikiana kwa pamoja. Mimi niweze kusema kwamba Kat, she's one of Timamu artists, manake ni msanii wetu wa Timamu sasa. Maana oh, siwezi kusema officially kwa sababu we need to do something, kuonyesha something ambayo inatufanya tumtambulishe rasmi, lakini kwa sasa wamtambue ni msanii ambaye ipo na tufanya naye kazi Timamu.
Official.
Kwa hiyo she's good, na kwenye project ya Tena yupo pia, na kuna project nyingine ambayo bado sijaanza kuitambulisha yupo.
Tutegemee kumuona siku moja Tanzania.
Of course. Yeah, wakati wa uzinduzi wa filamu hizi ambazo tunazifanya kule lazima atafika hapa Tanzania. And by the way, anapenda sana mazingira ya Tanzania. Hata tukiwa kule anapenda Afrika, hajai kuja Afrika hata siku moja. So anapenda kuja. Kwa hiyo msishangae anytime tukamleta huko. Yeah.
Uzinduzi wa filamu ya Tena utakuwa Tanzania au itakuwa ni nje ya Tanzania? Utafanya uzinduzi labda mara mbili?
Uzinduzi wa filamu ya Tena utafanyika Tanzania na utafanyika Marekani na pia utaenda kwenye festival nchi mbalimbali. Kwa hiyo tuna plan, yeah.
Kwa nini urahisi sana kwa Timoth kusogea mbele kwenye swala zima la filamu? Kwa nini kwako inakuwa rahisi sana, unaonekana unapiga hatua kwa haraka zaidi?
Mimi I don't know, nafikiri ni ile speed ambayo naiona inafaa kupambana nayo, alafu vile vile naweza kusema nafanya film kwa kuto kutegemea nguzo moja ya upataji pesa peke yake. Unajua ufanyaji wangu wa filamu sio kwa ajili ya kupata pesa tu, ni kwa sababu ndio passion yangu, napenda kufanya filamu. Kwa hiyo najikuta hata kama kukiwa na changamoto bado naendelea tu kufanya, hata kukiwa kuna ugumu naendelea tu kufanya. So nafikiri katika staili hiyo ndio inasababisha hata filamu zinakwenda mbali, kwa sababu siogopi kuzifikisha sehemu zozote zile, kwa sababu sihofii kwamba nitapata hela au sitopata, ila naamini kwamba filamu ifike kwanza. Ya.
Kuna watu wamfahamu Mr Beneficial. Short and clear, Mr Beneficial ni mtu wa aina gani?
Mr Beneficial ni faida. Unajua alivyokuja Timamu wakati ule, Mr Beneficial alikuwa anataka kubadilisha hilo jina, alikuwa anajiitaga Beneficial Comedian. Alafu akatakaga hilo jina, aliniomba ushauri akasema, director, mimi nataka nianze kufanya kazi na Timamu na umenipokea nashukuru, lakini hili jina mimi nataka nibadilishe, nijiite tu jina lingine ambalo nimelisahau by the way.
Mimi nikamwambia no, mbona hili ndio jina sasa, kwa sababu hili tunazungumza ukiwa beneficial ni faida. Sasa ni beta kujiita jina ambalo ni linakupa faida kweli. Na sasa hivi unaona Beneficial anakuwa ni mtu ambaye yeye binafsi kuwa beneficial ni faida. Kwa hiyo Beneficial mimi nikimtafsiri kwa kauli moja ama kwa neno moja, beneficial ni faida. Yeah.
Unamtofautisha vipi Mr Beneficial na Bwana Mjeshi hasa kwenye kazi?
Beneficial na Mjeshi hawafanani bwana. Wewe unaona yule Msambaa huyu mtu wa Chuga.
Anamaanisha kuwatofautisha ukiachilia mbali kwenye swala zima la lafudhi na nini, lakini kwenye ile hali ya ufanyaji kazi yao, labda huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, yuko fast, huyu yuko hivi.
Yeah, mimi nachoona kusema hawa wawili wamekuja sasa, wamefika wakati wamekuwa kama wanafanana katika spidi yao ya kazi, wanafanana katika discipline, wanafanana yani katika kila kitu, kwa sababu unajua mimi nimekuwa na wasanii wengi. Sasa mchujo umeshapita, wale ambao unakuta wamepungukiwa hiki wanashukia njiani, afu nimejikuta nimebaki na vijana wawili ambao wameshikana pale. Kwa hiyo ukiona mpaka wawili wamebaki, maana mchujo mkubwa sana umepita. Kwa hiyo ule mchujo uliopita umesababisha waliobaki wanakuwa wanafanana. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa categorize kwamba huyu ni labda ana discipline zaidi ya huyu au huyu ana kipaji kikubwa kuliko huyu. Hapana, wote wanafanya kazi vizuri. Na uzuri wa comedy za Timamu ama kazi za Timamu tunazingatia zaidi story kulikoni tu eti fulani au labda tunaangalia story. Ndio maana hata comedy zetu sisi watu wakiangalia kwenye mitandao wanacheka tu hata kama akicheza mtu wote. Yaani sisi Timamu hata akija mtu wote kumwambia igiza comedy zetu, watu watacheka hata kama hawamjui, kwa sababu tunachochekesha sisi tunachekesha story. Kwa hiyo ndio maana Mjeshi anaweza kucheza karakta zozote zile na bado akachekesha. Beneficial anaweza kucheza karakta zozote na bado akachekesha. Alikuwa Masai, alikuwa babu wa Kipare, alikuwa Mr Beneficial Chuga. Kwa hiyo mwisho wa siku chochote anachofanya kinachekesha. So hii ni matokeo mazuri ya timu. Sisi tunafanya kazi kama timu. Kwa hiyo hiyo ni matokeo mazuri sana ya.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Ubarikiwe.